Karibuni darasani siku hii ya leo tutakwenda kujifunza kuchana mtindo. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Utaosha nywele zako kisha utazitia rollers kama hivi ambavyo unaona. Baada tu ya kuweka rollers kichwa kizima, kitakachofuata utakwenda kuingia katika dryer. Baada ya hapo sasa utahakikisha nywele yako inakauka vizuri, kisha nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kuchana mtindo ambao umeuona hapo awali katika screen yako. Naomba nikwambie kwamba usiondoke bila kusubscribe channel yetu, ni channel ambayo. Lakini pia nikwambie anaweka rollers ni mwanafunzi wetu amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, sisi tupo Tegeta Azania, tutakufundisha vizuri kabisa. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Maelezo mengine, uchukuaji wa fomu na kadhalika, basi hakikisha unapitia katika sehemu ya description, nitakuwekea maelezo au unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambayo ni 0657 292650. Let us go to the point. So kitakachofuata hapa ni kwenda katika dryer, kisha baada ya kutoka katika dryer utakwenda kutoa hizi rollers zote na kwenda kuonyesha ule muonekano ambao utafuata. Kama ambavyo nilikwambia, baada tu ya kukamilisha sasa kutia rollers zako, utaenda kuingia katika dryer, kisha baada ya kukauka utakwenda kutoa rollers zako kama hivi ambavyo tunatoa. Mawimbi tunayoyatoa tutayachambua ili kupata muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Lakini pia upande wa pembeni nitakwenda kuonyesha kitu gani tutafanya. Tutakwenda kusuka mistari ambayo itakuwa na shape nzuri ambayo itakupa muonekano mzuri. Upande wa nyuma utafunga ili mawimbi yako yabaki au yaangukie upande wa nyuma. Kama utakuwa umependa hairstyle hii, basi naomba usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Kupitia YouTube channel hii tutawafundisha kuchana style mbalimbali za nywele. Vile vile hakikisha unatufollow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Make sure kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujifunza tunawakaribisha kwa sababu tutakufundisha vizuri kwa upendo na kwa utulivu. Yes, kikubwa mwanafunzi wetu na nidhamu, heshima na kujituma, bila kusahau upendo na ushirikiano. Yes. Kwa hiyo tutasuka mistari. Sasa ni wewe inategemea utategemea uweke style gani. Kama utaweka style ambayo tumeweka sisi, it's okay, ni nzuri. Au kama utaweka style nyingine pia, it's okay. Naomba nikakuonyeshe ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umejifunza kitu, lakini pia utakuwa umeenjoy the video. Naomba nikwambie endelea kuwa nasi, usiondoke katika channel hii. Tunakuahidi vitu vingi vizuri kabisa kupitia ukurasa huu. Vile vile make sure kwamba una share ili kuwakaribisha watu wengine wapate kujifunza vitu vizuri. Najua kwamba ni watu wengi ambao wanatamani kujifunza fursa hii ya urembo, lakini either wako mbali, either hawana kipato. Yes, huu ndio muonekano wetu wa mwisho. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. As you can see, upande wa pembeni tumesuka kapendeza vizuri, na muonekano wetu wa mwisho utakuwa kama hivi ambavyo unaona. Sema asante na kwaherini. Bye bye.